Vina,
Okay. Poa, mambo. Nzuri za kwako.
njoo bwana, mbona unazungumzia mbali?
Za kwako.
Salama tu, mzima wewe?
Mzima.
Vipi super, angalau basi ingia ndani tuzungumza kidogo.
Yaani na haraka.
Ah, Davina jamani, unajua ni siku nyingi hatujaonana, alafu hata hivyo jua kali sana, ungeingia mara moja tuzungumze kidogo.
Basi kwa dakika chache.
Ah, haina shida, haina shida. Niambie Davina za siku.
Nzuri.
Wapi unatoka wewe?
Mishe mishe tu, unajua mambo ya maisha.
Ah, kweli. Hata hivyo sasa nimekutafuta kwa muda mrefu sana, sijafanikiwa kukutana na wewe.
Mimi nipo bwana.
Eti.
Nipo.
Mambo mengine nasema.
Safi, unaonaje tukasogea mbele tukaongea? Maana hapa ni karibu na ofisi yangu.
Ah.
Kwa hiyo ni mida ya kazi.
Ah, sasa tusonge mbele.
Inabidi tusogee tu mbele tuongee kidogo.
Sawa sawa.
Vipi?
Ah, kawaida nilikuwa najaribu kuangalia nani. Box ipo chini. Yeah. Si tupo bwana.
Okay.
Unajua.
Ni mbele nilisema.
Ah. Unajua gari yenyewe bado mpya, suna gari tena.
Okay.
Gari yenyewe bado mpya.
Waepuke wapambe wasilete mbwembwe muongo kwa maneno yawe.
Ah. Mimi nafikiri hapa pana tuzungumzie tu hapa eti.
Yeah, saa hapa hapa panatosha.
Ah, haina shida.
Okay, niambie.
Za siku Davina.
Safi za masiku.
Za masiku ndugu yangu nakwambia siku hizi kazi nyingi, eh. Wai si yani kwa nakutafuta lakini sijabahatika kukutana na wewe.
Usiniambie mimi nipo.
Mambo mengine yanaendaje?
Ingine safi. Mishe mishe tu.
Eti. Na mimi namshukuru Mungu kidogo sasa hivi kazi na nini mambo kama unavyoyaona fresh.
Unafanya kazi wapi?
Ah, mimi nafanya kazi Global Publishers.
Usiniambie.
Yeah.
So na ile gari ni la kwako.
Yeah, of course, gari na kwangu, yani tena nashukuru nimeanza tu kazi, yani wiki haikupita tu nikanunua gari. Alafu Davina, kuna jambo ambalo mimi nafikiri liko katika moyo wangu kwa muda mrefu sana Davina.
Hongera.
Na nishawahi kukwambia siku moja. Davina, mimi sio siri. Nakupenda sana. Yani nakupenda kiasi kwamba yani sijui kwamba niweze kujieleza vipi, lakini naomba utambue kwamba nakupenda sana na nakuhitaji.
Okay.
Sawa Davina.
Nadhani tutafutane baadaye leo. Umeona?
Sawa, sawa, naelewa kwamba ni kazini, lakini angalau ungeweza hata kunipa matumaini kidogo Davina. Please.
Siku nyingine nitakupa hilo jibu kwa leo siwezi kuongea.
Lakini Davina sikia, unajua kinachowezekana leo, kwa nini kiweze kusubiri kesho Davina? Kwani kwa sababu nahisi mtu mwenye jibu pekee ni wewe Davina.
Yeah, I know. But gari lako zuri.
Yeah, of course ni nzuri.
Gari lako zuri.
Lakini sasa
Unaonaje ni ukiwa hata unanipitia kutoka kazini au labda unanipitia nyumbani?
Davina sikia. Mimi sio tu kukupitia, mimi naweza nikakupatia hata mwezi mzima ukakaa nao Davina.
Serious.
Serious, I'm serious.
Kwa hata sasa hivi ningetaka kwenda ofisini unaweza kunipa sasa hivi.
Au unataka kuja ukae hapa? Unataka kuja kukaa hapa?
I wish.
Sasa sikia basi Davina, naomba kwanza ombi langu likubali basi Davina. Nakupenda sana.
Hilo tutaongea kwanza. Tutaongea kwanza kuhusu mambo ya kazi, mambo ya kunipitia, mambo ya kunipa hata gari wiki moja.
Davina, nimeona sasa.
Kwa hiyo unanipa nini?
Sasa kuna mwanamke ninayempenda ni tofauti na wewe. Sasa basi
Unafanya nini?
Hapana bosi, nilikuwa natafuta magazeti hapa.
Hivi uko serious na kazi? Kwa hiyo wewe unaweza ukanikalisha ofisini nusu saa nzima nasubiria. Unanipaje magazeti sasa hivi umenikalisha nusu saa nzima? Eh? Hivi wewe uko serious na kazi?
Ndio bosi.
Eh?
Serious.
Huu ni muda wa kukaa kwenye gari yangu unaongea na mwanamke. Ni muda wa kukaa kwenye gari yangu unaongea na mwanamke. Eh?
Sikai bosi, mimi sikai bosi.
Kwa nini unakuwa mjinga kiasi hiko? Sasa kuanzia leo na kwa tukio hili kazi yako imeishia hapo. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Okay.
Na kwa tukio hili ajira yako imeishia hapo.
Samahani bosi, naomba.
Nimekuambia ajira yako imeishia hapo. Ojei, umekuwa ni mpuzi, puzi kabisa. Unachanganya mapenzi na kazi. Eh?
Hapana bosi.
Toka.
Wewe. Unakuwa unafanya kazi wa aina gani wa mbavu, eh? Mtu unamtuma magazeti alete magazeti anakukalisha nusu saa nzima. Samahani binti. Habari ya saizi.
Nzuri.
Unajua OJ ni mpuuzi sana. Yaani OJ ni mpuuzi. Haya magazeti nimemtuma muda. Eh? Aniletee nakaa ofisini muda wote nasubiria magazeti. Alikuwa anakudanganya nini huyu?
Kwanza wewe ni nani?
Mimi naitwa Mr. Mongela. Ndio mwenye hii kampuni ya usafirishaji wa mizigo. Na sijui wewe unaitwa ni nani?
Mimi naitwa Davina. Na OJ ni nani hapa?
Kwanza Davina, una jina zuri.
Asante. OJ ni nani hapa?
OJ ni mfanyakazi ambaye anahusika na masuala ya ufagizi katika kampuni na masuala madogo madogo tu ya ofisi.
Na hii ni gari yako.
Yeah. Sio hii. Ya kwako.
Haya, mimi naona niondoke.
Toka! Sikiza dada. OJ hawezi kufanya lolote kwako. Kwa sababu OJ ni kama kibarua tu kwenye hii kampuni yangu.
Mimi naona kilichonileta kimeisha, niondoke.
Unajua nimekuwa mkali sana. Mimi mara nyingi sana ni mtu akiniharibia kazi na kuwa sipendi, lakini ukali wangu sikutishe. Umesikia binti? Ni vizuri tungefahamiana. Davina, unaishi wapi?
Nakaa maeneo ya Temeke.
Temeke. Unaishi na wazazi au umeolewa?
Nakaa na wazazi.
Okay, vizuri vizuri. Inapokuja swala zima la usafiri kuja kazini, huwa unafanyaje?
Natumia tu gari.
Oh, hayo mambo mimi nilishachaga muda mrefu sana, makelele na makonda.
Mimi nadhani sijui niondoke, maanake kilichonileta.
Ah, no. Usiondoke. Usiondoke. Unajua tumekutana ghafla, tumeongea, ningekuwa vizuri ungeniachia mawasiliano, namba ya simu, tunaweza tukatafuta muda hata, kwani hatuwezi tukakaa sehemu tukaongea hata dakika 10?
Kwa leo hapana. Na ni yani nilikuwa naelekea kazini kwa sababu nafanya maeneo haya. Labda kama ni namba nikuandikie, afu then utanitafuta mimi nikiwa hii hapa.
Oh, okay. Yeah. Haina shida. Yeah, okay. Fine. Ngoja kwanza nijue jinsi ya kufanya kidogo kwa sababu.